Tumefika hapa kupokea zawadi ambayo anatoa Mheshimiwa Filifili kwa viongozi wa wilaya ya Kati na Kusini, na tunamshukuru kwa hiki alichokitoa. Hakuna kidogo kwa nafasi aliyokuwa nayo, kwa sababu mtu anahudumia sehemu nyingi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru na tumepokea kwa dhati, na tunashukuru kwamba amejitahidi kadiri ya uwezo wake, na pia tunawaomba viongozi wengine wa ngazi mbalimbali wasaidie vitu kama hivi, ili sasa hivi kuweka ile sera ya Chama cha Mapinduzi, kuhifadhi miti, kuondoa, kuweka majiko yetu ya kupikia haya mapya. Kwa hiyo tunawaomba wawakilishi wa bunge wawasaidie viongozi wetu wa matawi, wa wadi, wa jimbo, wawape ili waenee kupunguza ukataji wa miti katika eneo.
Gesi zetu hizi tunazopewa tunashindwa kuzitunza. Tukisha kupewa gesi, magesi hatuyatii, tunayaweka nyumbani. Kwa hiyo nawaiomba jamii, mtu akipewa gesi aitie gesi, kwa sababu hizi gesi tumepewa kwa makusudi kupunguza machafuko ya ardhi pamoja na sie watu kupata madhara, kwa sababu miti tunakata, mvua kidogo zinakimbia, haziji kwa sababu ya kukata miti ovyo.
Hii tumekuja hapa katika zoezi zima la ugawaji wa gesi ambazo amezitoa Mama Samia Suluhu Hassan kutupa sisi viongozi kwa ajili ya kuwagawia wajasiriamali mbalimbali. Na kwa upande wangu nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuwagawia wajasiriamali ambao ni wazazi katika mkoa huu wa Kusini. Jitihada alizozifanya Mama Samia na sisi tunaunga mkono. Sambamba na hilo, tumejitahidi kutoa vitendea kazi tunakoelekea, tunaelekea katika zoezi la daftari la uchaguzi ambalo litakuwa ni daftari la mwisho la mwezi wa Desemba. Tumejitahidi kutoa vitendea kazi, laptop, karatasi za kuchapia kwa ajili ya kuwasaidia watendaji wetu wa kazi wa wilaya na mkoa popote pale walipo waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Tunajitahidi sisi wazazi tunaunga mkono na zoezi hili na kwenda sambamba na miaka 4 ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kama wazazi tunampongeza sana kwa jitihada zake kubwa alizozionyesha katika kuleta maendeleo katika visiwa hivi vya Zanzibar. Tumeona sekta mbalimbali amezifikia kama alivyokuwa anaomba ridhaa kutoka kwa wananchi. Mengi aliyasema atayafanya, na kwa sasa hivi ameshafikia asilimia 99 kwa yale mambo yote ambayo aliyoahidi katika sekta mbalimbali. Kwa kuunga mkono hili, sisi wazazi nasi tuko katika mstari wa mbele kuungana naye kumsemea kwa yale yote ambayo aliyoyafanya. Wale ambao hawayaoni wayasikie, na wale ambao hawasikii basi wayaone. Tunasema Dr. Hussein ni mitano tena, Mama Samia ni mitano tena. Tunaunga mkono kwa jitihada zao. Kwao tuna deni na deni letu tutalipa mwaka 2025 kwa kuwamiminia kura za kishindo na kupata.